Mwema pia linaandika Injinia Samia uso kwa uso na Gwajima.
Namtwabu. Soma hiyo.
Siku tatu baada ya mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima kuadhibiwa na bunge, amekutana ana kwa ana na Rais Samia Suluhu Hassan. Viongozi hao walikutana jana Tegeta, Dar es Salaam, ambako Rais Samia alisimama njiani kusalimiana na wananchi akienda Bagamoyo mkoani Pwani.
Alikuwa anaenda Bagamoyo?
Alikuwa anaenda Bagamoyo kwenye kurekodi kipindi maalum kwa ajili ya kutangaza utalii na vivutio mbalimbali vya kiuchumi vinavyopatikana Tanzania.
Akurekodi kipindi. Watu basi wanafiki jamani.
Eh.
Mi kweli bwana, yaani watu wanafiki.
Asa
Unafikiri uko wapi?
Yaani wao walikuwa wanasema anaenda Bagamoyo kwenye shughuli nyingine, yani wanazusha wana shughuli yao ile.
Bagamoyo.
Alianzia Zanzibar kurekodi hicho kipindi na atarekodi vivutio vyote. Sasa bwana, yaliyotokea kwenye kukutana huko uso kwa uso.
Basi ni tena bwana
Sasa Askofu Gwajima alisema hana imani na chanjo hizo, hivyo hawezi kuchanja wala kushawishi waumini wake kuchanja. Huu umekuwa ni msimamo wake.
wa askofu.
Na sio kwamba amesema jana. Sasa jana kwenye eneo la tukio, kabla ya kuwahoji, alimsherehesha Gwajima akihanikiza, Gwajima oye!
Oe!
Gwajiboi oye!
Oe!
Akaitikiwa na wananchi oye!
Mbona uendelee?
Tunachanja tuchanji.
Mimi natoa nukuu
Hapa kwenye gazeti ya gazeti
Tunachanja tuchanji.
hiyo ya kwako,
hiyo ya kwako.
Tunachanja tuchanji.
Gazeti halijaandika.
hiyo ni nukuu yako,
Gazeti halijaandika.
Hawajaandika hiyo.
nukuu yako.
Nukuu ya kwenye gazeti imesema kabla ya kuwahoji alimsherehesha Gwajima akiainikiza Gwajima oe, Gwajiboi oe, akaitikiwa na wananchi oe.
Alimsherehesha Gwajima ahanikiza Gwaji oye, Gwajiboi oye, akaitikiwa na wananchi oye.
Basi.
Hiyo ya kwako umeitoa wapi?
Eh.
Alafu andikeni gazeti lenu.
Alafu
Gazeti hili halijaandika. Sisi tunasoma magazeti jamani. Hatusomi mdomo wa chazi.
Engineer.
Soma hiyo.
Kurasa za magazeti.